Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mungu wa hii madhabahu yeye ni pendo. Sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyo ndiye Mungu aliyenituma mimi. Yeye ni pendo. Ibada tulizo nazo ni za imani. Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Kwa hiyo nakuomba ubebe imani, na kuomba roho yako ibebe upendo. Hilo ndio tunda pekee ambalo tunastahili tulionyeshe sisi kama wanadamu, watu wa Mungu tulioumbwa kwa mfano wake yeye Mungu, kwa kuwa yeye ni pendo. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Tukipoteza roho ya upendo kwenye familia au kwenye jamii, mara popote tulipo, hatuna maisha. Manake linakuwa ni lango pekee la adui kwa ajili ya maisha yetu. Chini ya jua hatutafanikiwa, hatimaye mbinguni hatutafika, kwa sababu hatukumpokea yeye ambaye ni pendo. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ni pendo, na huyu Mungu ambaye ni pendo ndiye aliyenituma na ndiye yuko mahala hapa. Kwa ukimhitaji leo, ukihitaji maisha yako yaende vizuri, pokea roho ya upendo. Naomba mjue Mungu ni pendo, si jengo. Mungu si dhehebu, Mungu si dini, Mungu sio Upentekoste. Kristo ni neno, Kristo ni roho. Huyu Yesu yeye ni upendo. Kwa unapohangaika na kumtafuta Yesu wa ukweli, tutamtambua kwako kwa njia ya upendo. Na nielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo hatuna silaha nyingine yoyote, hatuna gharama nyingine yoyote zaidi ya kutengeneza roho ya upendo katikati yetu kwenye familia. Tutasali sana, tutaabudu sana, lakini kama ndani hakuna roho ya upendo, usitegemee. Wewe unasindikiza tu. Kwa hiyo injili nyepesi zimeshapitwa na wakati. Narudia tena, Mungu niliyembeba, Mungu niliyemfuata mahala hapa, yeye ni pendo. Wala si jengo, wala si dhehebu, wala si Pentekoste. Makanisa mengi ya Asia yalimtamka sana Yesu, yalimtamka sana Kristo, yalikosa upendo. Makanisa yote yale saba yaliagizwa yatengeneze ili atakapokuja akutane na watu ambao tayari wametengeneza roho ya nini? Ya upendo. Manake wamchukue Mungu wa kweli. Kwa mtumishi wa Mungu, Mungu wa kweli ni upendo. Ukibeba roho ya upendo, tutakuhesabu kwamba kweli una Mungu, Mungu ambaye Ni pendo. Lakini kama mnasali mmeokoka alafu da gharama ipo. Gharama ipo. Watu chungulie Yohana wa kwanza 4 hapo. Sisi na cha kuwapa kingine zaidi ya hili neno. Hamna kitu kingine. Yohana wa kwanza 4.
Amina. Nasoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7. Wapenzi na mpendane,
Wapenzi na mpendane. Ni agizo. Tulia kwanza Kristo. Sehemu moja muhimu sana. Unaposema we ni mtu, unaposema we umeokoka, unaposema umeumbwa kwa mfano wake Mungu, lazima usomeke na lazima utembee kwenye misingi halali ya Kristo. Tunaagizwa hapa wapenzi.
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Wapenzi mpendane. Hili ni agizo na mimi nawaagiza watu wa Mungu, mpendane. Ndani ya familia tupendane. Yaani pona yetu sisi chini ya jua hapa ni kupendana. Lakini tusiporuhusu upendo au tukaondoa pendo katikati yetu, tumetangaza na tumeachia adui kutushambulia. Wapenzi mpendane. Wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
na kila apendaye amezaliwa na Mungu,
Na kila apendaye na kila mmoja ambaye anasomeka na kuonyesha roho ya upendo katikati ya jamii, katikati ya ukoo anaotoka, katikati ya kabila analotoka, huyo tunamuona na tunamhesabu kwamba ametoka wapi?
Kwa Mungu.
Wapenzi mpendane. Watu wa Mungu, Mungu ni pendo. Mungu si jengo. Mungu si dhehebu. Mungu si dini. Mungu sio Pentekoste. Nasimama sana hapa. Tunajihesabia haki ndani ya Upentekoste, si Kristo. Unaweza ukajiita Mpentekoste, unafunga mifungo, una ibada zote, unanena kwa lugha, lakini umekosa kitu. Makanisa ya Asia yaliagizwa, kila yalipochunguzwa yalikosa upendo. Kwa ufupi, yale makanisa yalikosa Mungu, ingawa yanamtamka Mungu. Ndio kanisa la sasa lilivyo. Kristo anashindwa kujidhihirisha, anashindwa kujifunua, ni kwa sababu jamii au familia koo zimekosa roho ya upendo. Watu wa Mungu, Mungu ni pendo. Mungu si jengo. Mungu si dhehebu. Mungu si dini. Tena na udini. Sitembee rohoni mwako na Upentekoste. Watu wamejaza roho ya Upentekoste ndani mwao na wananena, lakini wamekosa kitu, kosa upendo. Kanisa saba yaliagizwa Asia ndogo, mtumishi wa Mungu na mtume Yohana. Mungu akajifunua katikati yao, na Kristo aliagiza atakapokuja akute wamebadilika. Lakini yale makanisa ndani yake waliendelea kumtamka Kristo. Manake tunatembea popote tunaonekana sisi ni warokore, ni wa Pentekoste, lakini hatuna. Tutembee kwenye maagizo, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila mpendaye
na kila apendaye amezaliwa na Mungu,
na kila apendaye amezaliwa na Mungu.
naye anamjua Mungu.
Naye anamjua Mungu. Someka. Inawezekana mkatuambia mmeokoka, mmejaa hila, Zinatoka wapi? Mungu sio hila. Mungu si fitina. Mungu ni nuru. Na ile nuru inasimama kwenye hili tunda la Roho ambalo ni upendo. Ukiweza kutengeneza hilo tunda moyoni mwako, utayaona maisha. Mungu wa dunia hii, yeye si nuru, ni giza. Watu wa Mungu, mimi nimeagizwa niwaambie, mpendane na tupendane. Tukiishi kwenye maisha ya upendo, tunakuwa tunamuishi Mungu. Hakika ile roho ya kuumba kwa mfano wake Mungu itadhihirika. Roho ya upendo ni silaha pekee ya maisha yetu chini ya jua. Mungu wa dunia hii yuko kazini na hapendi kuruhusu sisi kama familia au jamii tukaishi katika roho ya upendo. Ndio maana leo kanisa limevurugika. Kanisa limeharibika. Migogoro mnaiona kwenye makanisa. Kwani wanaosababisha migogoro kwenye makanisa si ndio familia? Si ndio jamii zinazosema zimeokoka? Ndio jamii zinazosema zinasali, zina dini. Upendo ni maisha. Mimi nimetumwa na sanduku la agano linaitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Shuka kwa namna hiyo, hakika Mungu ambaye ni pendo, Mungu ambaye ni neno, kwa kupitia ujumbe huu wa leo tunaenda kubadilika. Na tukishabadilika tutaona utukufu, ile nuru na uzima vitakaa ndani mwetu. Manake adui tunamshinda kwa kupitia roho ya upendo. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho. Asikudanganye mtu, watu wa Mungu. Nenda uendako, Mungu ni pendo. Hata ungehangaika vipi? Kwa asili yake si amesema yeye, na yeye ni neno, na yeye sauti yake tunaisikia kwa kupitia hili neno, na hili neno ndilo linaloliwasilisha mbele yenu. Hebu lichukue, lipokee, lifanyie kazi. Ndio dawa pekee. Mimi sina cha kuwapa. Naweka hiyo mkono ili upone, ni kwa sababu ndani kuna upendo. Kristo ndo anayekaa, yeye ni pendo, ndo anayekuponya. Lakini nikikalisha hila ndani ya moyo wangu, hata nikikuwekea mkono unapokea uchafu. Malizia mtumishi.
8. Yeye asiyependa hakumjua Mungu,
Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
kwa maana Mungu ni upendo.
Kwa maana Mungu ni upendo. Yaani wewe, mimi nimeokoka, mimi nina Mungu, mbona uendani? Mungu si mwili, si jengo, si kwenda saluni. Naweza kama mrembo sana, lakini hamna kitu. Unafunga sana, unaomba sana, tunanena sana, hamna kitu. Adui kanyakua. Unajua wengi hawajui, pale Edeni pale shetani alikuwa anawinda roho ya upendo. Wale waliowekwa pale walikuwa na upendo, kwa wivu ndio ulioingia. Kwa nini hao wako hivi? Akapotoa ile roho ikaondolewa, ikaingizwa roho ambayo sio ndio sasa inayotembea kizazi cha nyoka. Inakuwaje ndugu na ndugu na jamani hila? Sisi ni wepi? Sisi ni wepi? Sisi ni wepi? Watu na Biblia wako hivi, wamekaa humu, wamekosa roho ya upendo. Ni hila, fitina tupu. Upendo ni maisha. Ndio maana hatuendi mbele, hatufanikiwi, ni kwa sababu tumekosa kitu muhimu. Manake hatuna Mungu ambaye ni muumba mbingu na nchi, na kila kitu kilichopo tunakikosa kwa sababu hatuna mwenye nacho. Hey. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo natoka kwa Mungu. Hey. Yaani utake usitake, utake usitake.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa hiyo tujue kwamba wewe umeokoka na kwamba unamjua Mungu kweli, lazima usomeke kwa kupitia roho ya upendo.
9. Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu,
Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu. Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu. Narudia tena, makanisa yale saba ya Asia yalimtamka sana Mungu, yalimtamka sana Yesu, lakini alikosa kitu kimoja tu, upendo. Maana yake watu wanasema Mungu Mungu, kumbe hawana nini? Hawana Mungu. Kama pana Mungu ambaye si wa fitina, ni wa upendo, ni wa amani, vurugu zinatoka wapi? Kwenye ndoa? Kwa nyinyi mliokoka, nyinyi wenye dini, zinatoka wapi hila na fitina? Gomvi kwenye koo zinatoka wapi kama mna Mungu? Mna Mungu yupi? Mna Mungu yupi? Mna Mungu yupi, watu wa Mungu? Eti tunamiliki Mungu yupi? Eti endelea mtumishi.
kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
Umempokea Yesu alafu una upendo. Ni Yesu yupi? Uokovu ni upi? Wewe ukitaka kufuatilia kanisa la sasa, ukitaka kujua hila zinakolimwa na fitina, sio kwenye makanisa wanasema wameokoka. Wala wanataka kujifunza hata ya maisha tunayoishi. Mlokole kwa mlokole ni hila. Wewe unataka kujifunza, wewe nenda kwenye duka la mlokole, unaenda unakopa. Ila duka la mtu wa mataifa unalipa keshi. Mlokole mwenzio unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe mpendwa. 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 Lazima tusemane ukweli. Zaidi ya miaka 2000. Tumeona hapa ujio wa Yesu. Tunaposema tumeokoka, Kristo si jengo, ni roho. Ile roho ya upendo ndiyo inayotudhihirisha sisi kuwa tumeokoka. Mimi narudia tena, sisi kwa sisi hatupendani. Mpendwa amekukopa huyo. Duka la mataifa anaenda kulipa keshi. La mpendwa mwenzie anapiga buyu. Mtani anasema anapiga nini?
Buyu.
Samahani, ndio maneno na yenyewe lazima yaingie. Mnasikia? Si ndio tunavyoishi? Sasa tukikwepa sasa tukisema ni dhambi kutamka neno fulani, hapana. Hata huku kuna maneno waliyatamka na sisi tutatamka. Mimi ni mtume. Tutapitaje na tutaponaje? Lazima tuwe na mabadiliko. Tunaposema tumeokoka, tumempokea Kristo, amekaa katikati yetu. Yeye ni pendo. Kwa sisi kwa sisi lazima tuonyeshe upendo. Tukionyesha sisi upendo, wale wa mataifa watatamani, lakini sisi hatuna picha watu wa Mungu. Familia wameokoka lakini wanagombana. Ndoa za waliookoka ndio zenye matatizo. Sio nuru, hazina picha.